Oha. Mwanamume wewe. Ndo hulka gani hizo ulizo nazo? Kwa ukiamka wewe ukaja ukitako maskani, ukitoka maskani uende kijiweni, ukitoka majiweni uende mwembeni. Ndo hulka gani hizo? Kushakuwa mtu mzima, hizo tabia zako acha. Tizama unaniangalia nini? Wewe ukae hapo ukae kina ukisinzia tu, ndo kazi yako. Hiyo ndo dini ambayo kwa unaifanya. Ah, pole mwenzangu. Haya, saa 9 inaambia leo tutapika iftari gani?
Tatizo mke wangu una kelele nyingi zisizo mwanzo wala mwisho. Na siku zote mke wangu hukwambia we muamini Mungu. Mungu yupo mke wangu, na Mungu ndiye mtoaji wa riziki. Mimi sina wasiwasi kwa hilo mke wangu. Insha Allah Mungu si riziki zetu atatupa.
Ndiyo, Mungu ndiye mtoaji riziki. Kama hujatafuta hawezi akakupa. Uhangaike kwanza, ukishindwa na yeye yupo ndo ambaye kwa anakuona, lazima atakupa. Lakini wewe tokeo utakapotoka ndani uje ukajua bao kusinzia tu amba Mungu ndo mtoaji riziki, hapo ulipokaa kitako. Pole, labda kupe madonda uingezi. Juzi muda kama huu nilikwambia kanitafutie iftari. Ukanambia Mungu ndo mtoaji riziki. Tukakaa mpaka jua likatua. Mwisho tukaenda tukafutaria uji. Jana hivyo hivyo mida kama ikanitafutie iftari. Kama si jirani alokuja na kokwa mbili za tende na kibakuli cha muhogo, tungaliftaria maji. Na leo unanijibu hivyo kama Mungu ndo mtoaji riziki.
Kwa hiyo mke wangu we Mungu humwamini?
Namwamini sana.
Basi mke wangu ukishamwamini Mwenyezi Mungu, hutakiwi kutia neno lakini. Utamkosea Mwenyezi Mungu mke wangu. Nishakwambia Mungu yupo, riziki yetu ipale pale. Wewe usiwe na wasiwasi. Mimi hata ikafika saa 12:15 ikabakia dakika 5 tu kusomwazana, umu nyumbani mwe hamujafuka moshi. Basi insha Allah Mwenyezi Mungu riziki yangu mimi atanipa. Sijakata tamaa.
Ni kweli hivyo. Lakini ukiangalia humo ndani nilikuwa na vipesa vyangu vyote nishavimaliza kwa kununua iftari hii na hii. Au ndo riziki yenyewe hiyo?
Akahe. Riziki yaje kwa kila aina. Mke wangu riziki ikishaandikwa haiepukiki. Iwe ni kwako ni riziki, iwe ni yangu ni riziki. Riziki ikishaandikwa ni ya KIDUNDO mimi sikwepi hiyo. Itanipata tu. Niwe juu ya dari ni yangu, iwe ninajifukia ninaipata, iwe nalala naipata, iwe nakeleshi hapa bao ni mke wangu riziki yangu siikosi. Wewe toka juzi huli?
Nilikula.
Riziki hiyo. Jana wewe kuja?
Nilikula.
Riziki hiyo. Watakalipi jengine wewe?
Mimi sasa una dhamira wewe kama uniwe na wanangu kwa njaa. Na kwa hivyo na mimi nitashindwa.
Subhanallah. Kumbe mke wangu una uhaba wa imani. Sikutegemea mie mke wangu kama utakuwa na uhaba wa imani na hiyo. Sasa mie siwezi kuishi na mtu ambaye ana uhaba wa imani. Mke wangu nenda kwenu ukajifunze ndani ya mwezi nzima, takuja kuchukua ukishajaa imani kwenye moyo wako. Nendavyo.
Haya, ila na mimi nakwambia hivyo.
Kwa washindwa ni imani? Washindwa kumwamini Mungu ntunge wewe? Ha! Mke wangu, haya mambo yazungumzika mke wangu. Turudi nyumbani tukamaliziane, tukakele kwa pamoja pale tumaliziane. Mbona utakatia watoto mashaka mke wangu? Mimi sijakuacha vya kunja kunja kila kitu mke wangu. Ah, rudi mke wangu tukamaliziane haya mambo ya kawaida tu kugombana kuko. Na mimi nilikuwa nikikuelewesha tu. Kwa imani niliyokuwa nayo mke wangu rohoni mwangu. Haya mambo mbona mke wangu hayachukulia jazbe?
Sio jazba, nishachoka kufanywa mpumbavu na wewe.
Sasa nakufanya mpango mpumbavu vipi?
Asalamu alaykum.
Wa alaykum salaam mwalimu Juma.
Wa alaykum salam.
Haya.
Sheikh KIDUNDO, huyu si mkeo?
Akandie
Ya nini? Kutoka huko ndani mkaja mkalumbana hapa nje, majirani wakapata faida. Mlikuwa mna uwezo wa kukaa ndani na mkaweza kuyamaliza.
Mwalimu Juma simie hivyo. Ni huyu.
Simie ni huyu. Sikiliza mwalimu nikwambie. Japo mtu kutoa siri za ndani mwake si vizuri, lakini lisilobudi hutendwa, mimi nitakwambia. Huyu hapa ambapo kwa unamuona ndiyo ni mume wangu, lakini majukumu yake hayajui. Yeye ukimwambia kuhusu suala la iftari, anakwambia inshallah Mungu ndiye mtoaji riziki. Ye hatafuti. Na ukimwambia kuhusu majukumu yake ambayo kwa ndani ya nyumba, pia anakujibu hivyo, inshallah Mungu ndiye mtoaji riziki. Yeye akiamka kibaraza maskani hii, kijiwe hichi, mwembe huu. Kweli ndivyo hivyo mwalimu?
Ustazi Juma, mimi pana ubaya gani hapo kumkinai Mungu? Namuingiza rohoni ya Allah.
Na nkinai kabisa kwenye roho yangu namuelimisha huyu. Ndio anambia sivyo. Bana ubaya gani hapo Mwalimu Juma?
Hakuna. Hakuna kosa kwa sababu Mungu ndiye anayetoa riziki. Lakini Sheikh Kidundo, kila kitu kina taratibu zake. Pamoja na kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala ndiye mwenye kutoa riziki, lakini haitakiwi kukaa tu ukasema Allah ataleta riziki. Walikulli shay'in sababa fa atba'a sababa. Kila kitu kina sababu, basi tufuate zile sababu. Hata mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa anafanya kazi. Mtume wetu alikuwa ni mfanya biashara na biashara yake ndio ilikuwa inamletea riziki. Nabii Daud alikuwa anafanya kazi ya kusarifu vyuma kwa ajili ya kupata riziki. Lakini pia baba yetu Adam na yeye alikuwa ni mkulima. Zote hizi ni baadhi ya kazi ambazo walikuwa wanazifanya kwa ajili ya kupata riziki pamoja na unabii wao waliokuwa nao. Lakini pia Mwenyezi Mungu amesema katika Qur'ani yake, hajaacha kutuambia katika sura Naba, waja'alna an-nahara ma'asha, ametujalia Mwenyezi Mungu mchana wa kwamba ni wa kutafutia maisha. Ndugu Kidundo, pamoja na yote unayozungumza, tunatakiwa kwa namna moja ama nyingine tujitahidi kuweza kufanya kazi. Lakini pia Mwenyezi Mungu katika Suratul Jumaa pia hajaacha kutuambia katika kusisitiza hili swala zima la kuweza kufanya kazi. Mwenyezi Mungu anasema fa idha qudiyatis salati fantashiru fil ardi wabtaghu min fadlillah, mnapomaliza kutekeleza ibada ya swala basi tawanyikeni katika ardhi kwa ajili ya kutafuta riziki mbalimbali alizokuandalia Mwenyezi Mungu. Hivyo basi Mheshimiwa Kidundo, ninalokuomba pamoja na kwamba endelea na imani yako hiyo hiyo, Allah ndiye anayeshusha riziki, lakini na sisi tunatakiwa tufanye kazi. Tufanye kazi, baadaye tumwachie Mwenyezi Mungu na kazi yake.
Nishakusikia.
Kwa hiyo ninalokuomba na wewe uendelee kubaki ndani, umsikilize mume wako, hasa Mwenyezi Mungu wawili wanapopatana, kati yake Mwenyezi Mungu watatu wake yupo, atazidi kutia baraka na naamini kwamba kila kitu kitakwenda vizuri.
Inshallah.
Tumesikiana uso?
Asante sana.
Nashukuru.
Haya, tushasikia.
Haya, asante. Nawatakia kila la heri.
Haya.
Acha niweke nidhamu, nikupende mke wangu, na wala sijilaumu, wewe ni chaguo langu. Kuomba dumu dawamu, uwepo karibu yangu.